Kwanza kabisa sina amani kabisa, sina amani kabisa. Ndio mtu anaweza shindwa kwa nini sina amani, kwa sababu ya msichana anaitwa ama mama ama sijui 2020. Mimi na bado namuita 2020. 2023 hiyo ni sisi tumeingia tumefuka. So anaitwa Justina Syokau, Syokimau, Justina Syokau ama Syokimau. Mimi simuelewi huyu anaimbanga 2020, tunaita madam 2020 huyo sasa. Niko na uchungu sana na wewe. Juzi umetuambia kwamba unataka ringtone, baadaye ukasema sijui unataka Rayvanny, ukasema unaenda sijui kuongezea makalio, ukaenda sijui kufanyia milioni 2. Sasa wewe, mimi sijafurahia. Acha nikwambie tu kweli, mimi sijafurahia. Vitu unafanya, mimi sijafurahia. Na kama sisi watu waimbaji wa nyimbo za Injili sijakubaliana na wewe. Kwa sababu gani? Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Hivi tunaweza fanya hii ukiendelea hivi, mimi nakuchukulia kama mwenda wazimu, nafaa kupeleka Mathare. Kwa sababu mtu mwenye umeokoka huwezi kuwa unaongea vitu shahala bahala. Yaani ovyo ovyo. Unaongea vile unataka, unatamka vile unataka. Unaendaje kuongezea makalio kumrekebisha Mungu kwa maumbile ambayo amekupa? Unapaka vumbi kwa uso mpaka hata hujulikani kama Justina Syokimau huyu. Hata mtu anaweza shindwa huyu ni nani? Hata ukiniingilia kwangu kikafu unaweza ona hii ni pepo shetani, kwa sababu huonekani kwa mtu. Mimi umenikasirisha sana. Sitafurahia hiyo. Na mimi nakwambia wewe ndio uokoke. Usipookoka tutakurudisha Mathare, tutakupeleka Mathare. Na kama unaona ni ngumu, endo aanze kuimba bongo saa hii upate pesa. Kwa sababu gospel ni huduma, ni kazi ya Mungu, ni kujitolea, ni kujituma. Lakini kama unaongea ovyo ovyo vile unataka, mama wewe, tuheshimiane. Tuheshimiane. Waache hiyo ujinga unafanya. Waache hiyo ujinga unafanya. Sisi hatutaki kila uticheza hapa. Kama unaamua kuimba, imba. Kama unaimba, imbia Mungu. Na kama unataka kuimbia Mungu, imbia nyimbo za ulimwengu, fanya vile unavyotaka, unaweza fanya vile unataka, rudi kitambo tutembee uchi kwa hiari yako. Lakini mambo ya kuchukua nini huduma ya Mungu ya gospel kama kazi yako, vile unaitaka, vile unafanya, na matamshi yako ni mbovu. Kila wakati unaongea tu vitu za kupigana, kupigana sijui nini, mtu mwenye anachua kazi, mtu sijui ana nini. Hivi vitu vya kupanuliwa, hivi vitu mimi sijakuelewa. Unajua mimi unanichanganya mpaka nashindwa ni mtu ameokoka, amekomaa kiwokovu, ama ni mtu tu ametokea from nowhere akajifunika ngozi ya chui, lakini ndani akajifunika ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni ngozi ya chui. Mimi sijakubaliana na hiyo maneno. Na wacha nikwambie, hata najua gospel niko Nairobi Gossip hawezi post mimi. Watakupost hiyo ujinga yako tu. Najua na, Tuko News hawezi nipost, watapost wewe na ujinga wako. Tumeongeza huku nyuma imekuja, huku mbele imekuja, umepaka vumbi kila mahali, ndio sababu ya ujinga wako. Mimi nakwambia na nakuonya. Na kuhakikishia hii 2023 umeimba. Usipobadilika. Usipobadilika, naongea kama man of God. Usipobadilika, naongea kama mtumishi Dalmas, mwimbaji wa nyimbo za Injili, nabii mkubwa. Usipobadilika, Bwana anaenda kunyima amani kwa maisha yako. Tubu, mwambie Bwana nisamehe, utarejeshewa amani ndani ya maisha yako. Kuja kuthibitisha na tuko na wewe hapa. Wacha nikwambie, wache mchezo, wache kila uticheza, wache kujiongezea makalio, wache hiyo ujinga unafanya, upunguze makalio, maneno, matamshi yako dada yangu ni mbovu.
Alisema anamtaka Ringtone.
Matamshi yako. Hiyo nakwambia yote amefanya upuzi yote, hata mimi hata anaweza nitaka. Yaani mtu hana mwelekeo, anaweza taka mtu yoyote. Hata sasa anaweza taka rais wetu wa Kenya. Hii ni mtu hana mwelekeo, mtu yani amepakawa, ni mtu yani amekosa mwelekeo, ametoweka, yani simuelewi yani huyu mtu. Badilika bwana. Usipobadilika Yesu yuko tayari kudili na wewe. Na kama nakudanganya, you will see.